Chuo cha usafirishaji au National Institute of Transport, na tuna mkuu wa chuo hapa. Basi naomba nimkaribishe mkurugenzi wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali ili aweze kuja kuongea machache kabla hajamkaribisha mkuu wa chuo. Karibu sana mkurugenzi.
Ndugu zangu waandishi wa habari, Profesa Mgandilwa, karibu sana idara ya habari Maelezo. Najua wengi mnasikia habari ya chuo cha usafirishaji NIT, si ndio hivyo? Lakini wengi tunajua tu ya kuendesha, kujifunza kuendesha. Sasa wana mambo mazuri leo wanataka kuja kutuambia, na wengi wetu hapa madereva. Wangapi hapa tunaendesha magari? Wanyoshe mikono wanaoendesha magari. Na mimi pia naendesha. Wangapi wamesoma kwenye vyuo kuendesha magari? Wawili tu. Au wengi tumejifunza kwa kuiba magari nyumbani. Unaiba ukiona unaweza kuendesha basi inakwenda, si ndio? Sasa kumbe serikali iliamua tuwe na chuo kabisa, kwa sababu kuendesha chombo cha moto ni taaluma, ni ujuzi, na kuna miongozo inayotakiwa kuizingatia. Kinyume cha hapo ni hatari, si ndio hivyo? Kwa hivyo chuo chetu cha usafirishaji wanafanya kazi hiyo ya kutoa mafunzo, kutoa taaluma kwa wanaoendesha vyombo vya moto. Na wengi wetu tunajua NIT wanashughulika na magari tu. Sasa leo profesa hapa atakuja kutueleza nini NIT wanafanya na kwa nini serikali imeamua kutia mkazo mkubwa kwenye eneo hili la kuimarisha masuala ya usafirishaji. Profesa, mimi sina mengi ya kuzungumza na ningependa waandishi wa habari wapate nondo hizi moja kwa moja kutoka kwako. Naomba moja kwa moja nikukaribishe uje uzungumze na waandishi wa habari kuhusiana na shughuli za taasisi na nini ambacho leo unakuja kutuambia kipya. Karibu sana.
Sasa ndugu zangu wanahabari, chuo hiki kina historia ndefu. Chuo hiki kama mnakumbuka mwaka 1967 baada ya Azimio la Arusha, serikali ilitaifisha vitengo vingi vya uchumi ikiwemo na mashirika ya uchukuzi na usafirishaji yakawekwa chini ya lililoanzishwa shirika la uchukuzi la taifa NTC. Sasa wakati yakiendeshwa na watu binafsi, kulikuwa na wataalamu wa usafirishaji kutoka nchi za nje. Sasa tulipobinafsisha hizo shughuli kuu za usafirishaji na kuanzisha shirika la uchukuzi la taifa NTC, kwa maana hiyo ambalo lilikuwa linamiliki yale mabasi ya Kamata, UDA na kadhalika, baada ya wale wageni kuondoka, wataalamu wa usafirishaji, utendaji kazi wa shirika la uchukuzi la taifa ukashuka sana. Ndipo serikali ikaona kwamba kuna umuhimu sasa wa kutengeneza chuo ili tufundishe hawa wataalamu wa uchukuzi na usafirishaji. Na chuo hiki kikaanzishwa mwaka 75, kina miaka kama 47. Lakini kilipoanzishwa, kwa sababu hii shirika la uchukuzi lilikuwa linahusika na usafiri wa njia ya barabara peke yake. Kwa chuo kilivyoanzishwa kilikuwa kinafundisha wataalamu wa usafiri wa barabara kwa maana ya madereva, bus conductors, fleet managers na motor vehicle mechanic. Katika muda huo wa mwaka 75 nchi yetu ilikuwa ndani ya ile Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwanzo. Kwa hiyo wataalamu wa sekta ya anga walikuwa wanafundishwa kwenye chuo kikuu Uganda kinaitwa Soroti. Wataalamu wa reli walikuwa wanafundishwa Railway College ilikuwa kule Nairobi. Sasa mwaka 77 kama mnakumbuka, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika. Kwa hiyo kama nchi tukabaki tunaweza kufundisha wataalamu wa njia ya barabara, lakini wale wa njia ya anga na njia ya reli tukawa hatuna mahala pa kuwafundisha. Ndipo sasa chuo kikapandishwa hadhi kwa sheria ya Bunge namba 20 ya mwaka 82 ili kiwe chuo cha elimu ya juu kiweze kutoa mafunzo kwenye njia kuu zote za uchukuzi na usafirishaji. Njia hizo ni usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri kwa njia ya anga, usafiri kwa njia ya maji na usafiri kwa njia ya mifumo ya mabomba. Ziko njia kuu tano za usafirishaji. Kwa hiyo wataalamu hawa ambao tunaowafundisha kwenye hizi njia kuu zote tano wako kwenye makundi matatu. Kwanza wako wale wataalamu wa miundombinu ya usafirishaji kwenye kila njia ya usafirishaji. Hawa ni transport infrastructure engineers kwenye kila njia ya usafirishaji. Kwa maana tuna wale wataalamu wa barabara, wataalamu wa reli, Wataalamu wa miundombinu ya bandari, wa viwanja vya ndege na ile mifumo ya mabomba kama saizi tuna huo mradi wa Hoima kuja Chongoleani Tanga. Hili ni kundi moja la wataalamu. Kundi lingine la wataalamu, usafirishaji au uchukuzi ni kutoa kitu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo unahitaji nguvu, kwa maana vyombo vya moto. Sasa na vyombo vya moto vimegawanyika kwenye kila njia ya usafirishaji. Kwa hawa nao ni wahandisi ambao kwa barabara ni wahandisi wa magari, kwa njia ya reli wahandisi wa vichwa vya treni na mabehewa, kwa upande wa njia ya maji ni wahandisi kwa ajili ya meli, ndio chombo cha moto. Kwenye anga wahandisi wa ndege. Halafu kwenye mifumo ya mabomba kule huwa tunatumia pampu na vifaa vingine kwa ajili ya kusukuma kama ni gesi au mafuta. Kwa hiyo hili kundi la pili la wataalamu. Na kundi la tatu ni wataalamu wa lojistiki, kwa maana wale wa operations na sio logistics. Kwa hiyo hawa ni wataalamu wanakuwa wamebobea sasa ku manage miundombinu na vile vyombo vya moto na rasilimali watu yote ambayo inavishughulikia vile. Hili ni kundi la tatu ambalo nao lina wataalamu wengine kwa kila njia ya uchukuzi. Kwa mtaona haya majukumu yalivyo makubwa. Kwa hiyo chuo hiki kama kawaida, kama chuo cha elimu ya juu kinatoa mafunzo, kinafanya utafiti na kinatoa ushauri wa kitaalamu. Na chuo kwa sasa kiko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Sasa katika kutekeleza majukumu yake, kwa sasa hivi chuo kina program zinazoanza stashahada, kwa tuna stashahada 25, halafu tuna shahada za kwanza 15, halafu tuna shahada za uzamili 3, lakini pia tuna postgraduate diploma 9. Na kina wafanyakazi tuko 345, lakini idadi hii inaongezeka kila mara na inapungua na kuongezeka. Lakini kwa sasa hivi chuo katika udahili wa kwa mwaka wa masomo ulioisha 2021-22 chuo kilikuwa na wanafunzi 13,000 kwa muda mrefu. Sasa kama nilivyokwisha kusema, chuo hiki ni cha kisekta. Sasa mkiangalia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina miradi mikubwa ya kimkakati. Sasa katika miradi mikubwa ya kimkakati, flagship projects, chuo hiki ni moja ya vyuo vichache Tanzania ambavyo vimepewa jukumu la kuandaa rasilimali watu ili sasa uwekezaji ule uweze kuwa manufaa. Kwa hiyo chuo kinaendesha vituo viwili vya umahiri. Kituo cha kwanza kinaitwa Center of Excellence in Aviation and Transport Operations. Hiki kituo serikali imekopa karibu bilioni 50, na majukumu ya kituo hiki ni kutayarisha wataalamu wa sekta ya usafiri wa anga. Sasa katika fedha hii kuna upande mmoja ambao ni wa miundombinu. Juzi nafikiri msoma kwenye vyombo vya habari, tulikuwa tunawekeana mikataba na wakandarasi wawili ambao wanajenga miundombinu kwa ajili ya kufundisha hawa wataalamu. Kwa hiyo tunajenga majengo matano pale Mabibo, tumesaini mkataba wa bilioni 21 ambapo ni majengo matano yanajengwa, lakini baadaye kidogo tutaweka mkataba mwingine, tutajenga majengo kule Kilimanjaro, sasa marubani uweze kuwafundishia nje ya airport. Kwa upande wa majengo. Lakini fedha hii pia katika kituo hiki inatumika kununua vifaa vya mafunzo. Vifaa hivyo kwa sababu kituo kitafundisha marubani, wahandisi wa ndege, wahudumu ndani ya ndege, na kuna taaluma nyingine isijulikane sana inaitwa flight dispatch. Hii ni kozi pia ambayo utawakuta wameajiriwa kwenye viwanja vya ndege au kwenye mashirika ya ndege. Kazi yao ni kupanga ratiba ya ndege na kupangia wale wataalamu ratiba zao za kazi. Kwa hiyo kwenye upande wa vifaa, chuo kimenunua ndege mbili za mafunzo. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nchini Marekani kukabidhi hizo ndege, ziko tayari. Kwa sasa hizi zinasafirishwa kuja. Kwa hiyo tujiandae kwa tukio kubwa mwanzoni mwa katikati ya mwezi Januari ndege zitafika, zitakuwa assembled, halafu baada ya hapo sasa Government Flying Academy itazinduliwa kwa mara ya kwanza. Sasa hivi tunafundisha marubani wote nje ya nchi. Na ndugu zangu wanahabari na Watanzania, ni kwamba kumfundisha rubani mmoja ni milioni 200. Rubani mmoja.
Sasa serikali inapowekeza kwenye shirika la ndege la taifa ATCL, haiwezekani tukasubiri watu wakasome South Africa au Marekani. Kwa hiyo uwekezaji huu ili hii shirika la ndege liweze sasa kuleta matumaini ya nchi, kwa maana kukuza utalii na kukuza uchumi wetu, ni lazima tufundishe wataalamu wa usafiri wa anga hapa hapa nchini. Kwa sasa tunafundisha wahandisi wa ndege, tumeshatoa bachi karibu mbili tatu, huku tuko vizuri, lakini vile vile tunafundisha huduma ndani ya ndege na sasa marubani ndege zikishafika tutaanza nao kuwafundisha hapa nchini. Kwa maana hiyo shirika la ndege na sekta ndege kwa ujumla, sababu Tanzania tuna zaidi ya ndege 400 zilizosajiliwa kwenye rejista ya mamlaka ya usafiri wa anga, lakini asilimia 60 ya marubani ni wageni, na hizi ni kazi ambazo wanapaswa kufanya vijana wetu. Kwa hiyo hii Government Flying Academy ambayo Mheshimiwa Rais ataizindua, ambao sisi tunaamini kwamba mpaka vijana wetu wenye sifa za kusomea urubani wanaosoma shule za kata waje wasome kwenye chuo chao pendwa cha taifa cha usafirishaji wa marubani, waturushie ndege zetu, na wengine wasome uhandisi wa ndege, watutengeneze ndege zetu, ili sasa baadaye tungependa sisi nchi kama Tanzania, shirika la ndege la Tanzania liweze kuwa shirika bora katika Afrika, na hii inawezekana kwa uwekezaji ambao umefanyika.